Maafisa elimu msingi, sekondari na wilaya na mikoa, kama ambavyo ninyi mlipata bahati ya kufika hapa mlipofika, pelekeni nuru hiyo kwa vijana wa Kitanzania, kawashibisheni walimu katika maeneo yetu mbalimbali, waongeze uzalendo wa kutoaji wa elimu katika maeneo yao, wafanye kazi kwa bidii, na mimi naamini inawezekana. Tunaweza kubadilisha kizazi hiki na kizazi cha kesho kama tunaamua. Tukiamua inawezekana, na mimi ninaamini inawezekana. Ninyi mkiamua, nendeni mkayaseme haya asubuhi, mchana na jioni. Inawezekana mkabadilisha fikra za wale wenye kufikiri hapa na sio kule mbele, kwa taifa la kesho ambalo linatamani kuwa na vijana elites waliosoma vizuri katika shule hizi za serikali. Nendeni mkazifanye shule za serikali ni kimbilio la taifa letu, na ninyi mnaweza mkalifanya hili. Wazazi wanaopeleka watoto katika private school wakakimbilia sasa kutafuta nafasi serikalini, na nafasi zikawa chache, kwa sababu shule za serikali zikawa ni shule maalum katika kila kijiji, kila kitongoji, kila wilaya, kila halmashauri na kila mkoa. Hilo linawezekana chini yenu. Bebeni maono haya, fanyeni shule za serikali ni kimbilio, ili miaka ijayo Watanzania wakimbilie kuwaleta watoto shule za serikali, sio shule binafsi. Nadhani imeeleweka vizuri. 1000 za kata na shule za sekondari 26 za mikoa za wasichana zitajengwa. Hadi sasa shule 26 za wasichana za mikoa na shule 443 za kata zimejengwa na zimepangiwa kupokea wanafunzi kuanzia Januari 2024. Serikali
Baada ya uwekezaji mkubwa wa miundombinu uliofanywa, tumetaka tuondoke na wote watushuhudie kwamba sasa tunataka kupandisha kiwango cha ufaulu na kiwango ambacho elimu inatolewa kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tutatoka kwenye asilimia 79 ya ufaulu wa mwaka huu kwenda form 1, na matarajio yetu Mheshimiwa ni kwamba tutaongeza ufaulu huo. Hiyo kazi tunatambua, tunaipa jina kwamba ni umoja katika malengo. Umoja wa malengo kwa walimu, kwa wazazi na sisi wasimamizi. Kwa mwaka huu sisi tunatarajia kusajili wanafunzi 84,600 wa darasa la kwanza. Mheshimiwa Waziri, idadi hiyo
Tumesema tukahakikishe hawa tunafanya ufuatiliaji makini wa ufundishaji darasani, na hasa kuangalia wanafunzi wetu wanakipata nini, umahiri gani wanaopata, ili kuhakikisha kwamba vile vigezo vyote tulivyojiwekea vinatekelezwa vilivyo. La tatu tumesema tukaimarishe sisi wanapokwenda kusimamia ufundishaji wetu, tukaimarishe kuhakikisha kwamba umahiri wa KKK kama tulivyokubaliana, watoto wetu wote wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu wakiwa darasa la kwanza, Kiingereza wanajua wakiwa darasa la tatu na kuendelea. Na sasa hivi mitaala yetu mipya na maboresho, sasa ufundishaji wa Kiingereza, Mheshimiwa Waziri, unaanza.